Wanabunge, habari zenu nyote wanabunge. Mi naitwa Tom, nataka kuongea maneno matatu tu. One, nataka kusema hivi, tax evasion ama tax, vile ushuru inakusanywa hapa Kenya na money laundering. Tax inakuwa evaded na makampuni kubwa na inafanywa na wale watu wako kwa serikali. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Wale watu wanasaidia wale watu wana evade tax ni government officials. Tuanze na kampuni kama Royal Media, haikuwa inalipa ushuru. Tuanze kama Equity, haikuwa inalipa ushuru wakati wa Uhuru. Uhuru mwenyewe alikuwa anapeana pesa. I'm not hitting anybody, lakini hizi ni facts, mnaweza angalia. Uhuru alikuwa anapatia Kenya Airways 5 billion kila mwaka, na Kenya Airways haijawahi make profit kuanzia 1991. Nani anajua faida ile Kenya Airways imemake? What were they doing? Uhuru anaenda parliament anawapatia 5 billion. Nenda uangalie records. So tusidanganyane hapa ati tunaongea ati maneno mingi. Wale watu wanafanya hii yote ni serikali. If they have to stop it, they have to do it through the government. Si uongo. Juu kama mtu anafanya kama government bank ilikuwaga ni KCB na National Bank. Those were the national banks za government. Si ndio? Na pesa zote, wacha tu nimalize, wacha tu nimalize. Pesa zote zilikuwa zinalipwa kwa private banks. Tunaelewana? So at the end of the day, wale watu walikuwa wanafanya hii ujinga yote ni nani? Ni serikali wenyewe. Aya, kitu kama umesema ni tax evasion na nini ingine? Money laundering. Money laundering bado inafanywa na government. Government ikitaka hizi vitu zote zisimame, they should do it and they can do it. Mtu tusidanganyane ati tunaenda round round round. Angalia saa hii kama Equity. Equity, unajua all the payments zilikuwa zinafanywa kwa Equity. Saa hii all the payments are done through what? Ama naongea peke yangu? But that is the truth of the matter. Vitu zote zikifanywa kulingana na sheria vile inafaa, hata hizi maushuru tutakuwa tunapata. But the main problem, ile kitu iko ni serikali waangalie vile wanaweza weka mikakati. Nilikuwa nataka kuongea kitu kidogo kwa Kiberenge. I don't know if he's around. Alikuwa ameleta mjadala ingine nikakuwa niko icked kidogo. Kumalizia ameenda, but ilikuwa ni maneno ya AU. Nataka kumalizia. Naongea tu yangu, but I wanted to tell you.
Order, member Eric. Eric, have some discipline.
Kitu ile ni Kitu ile nilikuwa nasema kwa AU,
To talk, come here. Ukitaka kuongea unakuja hapa.
AU vile huyo msichana amesema AU sisi wenye honorable member, whatever it is, amesema sisi wenyewe tukuwe responsible, lakini when somebody, mtu kama Raila ameenda sasa AU, saa hii vile honorable member huyo amesema hakuna official opposition, hakuna mtu atatutetea. So there is a lot. Kuna mtu alisema, anaitwa Njonjo, alisema politics is a dirty game, lakini tukiichafua sana mpaka sasa haiwezi kuwa mchezo, haitakuwa vizuri. Tukuwe na some fidelity in politics. Kama tutakuwa na fidelity kwa politics, itakuwa tunazunguka tu hivi, hakuna mahali tunaenda. Otherwise, mi naombea baba aende AU, lakini bado sioni kama atafika kwa hiyo AU. Mungu amjalie na afike salama.
Thank you, thank you. But withdraw that statement. Here everyone is a member. Everyone is an honorable member, whether male or female, okay? Now, Wanami, do you have something to say? Wanami, yeah. Okay.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Okay, I thank for the opportunity given here to talk. Eh? Okay, so niko people are talking about tax evasion and money laundering. And I think you are too old enough to just hit the nail on the head, you know? So ukisema watu walipi tax, you should just hit the nail on the head. By saying that is, I've been, if I can say, maybe you have been employed so far, maybe you have been employed in these companies. How do these people evade tax? Simple. We have maybe some receipt books for maybe for KRA, and someone is having a receipt for different, from different, not for KRA. So at the end of the day, someone is making like 6 million profit, of which only a million is for KRA and the other 5 million is not for tax.
And so if I stand here talking here, you just come, you must come here and just give your real point, just hit the nail on the head. How do they evade tax? Si kuja hapa kusema ati government inasaidia kutolipa tax, government official wako pale juu. Just come here and explain to us. Tax inaanzia wapi from pale kwa ground? Like inafaa any transaction that is being taken pale inafaa ikuwe inakata tax in every percentage pale. So ukikuja pale hapo ukisema government sijui kuna watu wako pale kwa serikali hawalipi tax, sijui government wako pale ndani, just come as explain ule mzee hivi ndio watu wanaepa tax. Si kukuja hapa kutuambia unasema government imepea watu sijui wewe yenye walipi tax. Explain to us, like every transaction should be 16% yenye government inasema pale. Ukipata any transaction ina 16%, hiyo tax ijalipwa tax, si ndio? Ama anasema aje? We, ama mnasema aje? Juu ukiambia hii sa government sijui watu walipi tax, haelewi ni nini. Kuna watu hapo haelewi ni nini. So you must come here to explain. Mr. Speaker, next time mtu akikuja pale mwambie atueleze kamili.
Okay.
Anasema ni siku tuwapigie hapa drama hapa hivi.
Noted.
Ni sawa.
Noted. Sasa our Secretary General of Electoral Body, Commissioner.
Thank you, Mr. Speaker.
Okay.